Kununua haikuwa kazi rahisi sana mpaka leo kuweza kuwakabidhi. Kwa hiyo kwa hili, kwa kufikisha hili, basi tuna hisia za furaha, ila ndani ya hisia hizi za furaha au kwenye tukio hili kuna kumbukumbu ya maumivu ya watoto ambao wamepoteza wazazi. Ndani yake kuna maswali ya kimya ambayo wanakuwa wakijiuliza wao pamoja na wazazi ama walezi wao, kwa nini sisi? Mara nyingi wakijiuliza hiyo. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliulizwa na masahaba kutokana na madai ya Mayahudi wakati huo, kwa nini Mwenyezi Mungu kama ameweka qadar kisha atuhesabu? Sawa eh? Kwa nini kama ameweka qadar kisha atuhesabu? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajibu, i'malu fa kullu muyassirun lima khuliqa lahu, fanyeni matendo mazuri, kwani kila mmoja amerahisishiwa yale aliyoumbiwa. Kwa nini tunahesabiwa wakati Mwenyezi Mungu ameshatuandikia? Mtume anasema fanyeni matendo, kwani kila mmoja amerahisishiwa kile alichoumbiwa. Kwenye hadithi hii leo, naomba kwa dakika chache, maana nimeshaekewa ujumbe hapa, nifupishe kadiri ninavyoweza. Kwa dakika chache, naomba tukae leo kwenye msingi mmoja unaosema arada Allahu bina ashyaan wa arada Allahu minna ashyaan. Kupitia hii hadithi tulioisoma ya Mtume sallam, i'malu fa kullu muyassirun lima khuliqa la, fanyeni amali kwa sababu kila mmoja amefanyiwa wepesi kwenye alichoumbiwa. Kuna msingi ambao insha Allah kwenye mada yetu leo ndo tutakaa hapo kwamba arada Allahu bina ashyaan wa arada Allahu minna ashyaan. Mwenyezi Mungu anataka, ametupangia mambo ambayo kwetu sisi ni out of our control, ni nje ya uwezo wetu. Ameyataka kwetu, ameyaleta moja kwa moja, au kama yaliletwa na wanadamu lakini ameyaruhusu. Mfano, kuna mtu wetu amefariki, ni kitu ambacho arada Allahu bina, Mwenyezi Mungu amekitaka kwetu sisi, iwe amefariki kwa maradhi, kwa ajali, au iwe kwenye kile ambacho tunakidai sana, labda mtu karogwa kafa, ikawaje ikawaje, au mtu ameuliwa kwa kuona. Lakini hii pia Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ameiruhusu, maanake ameitaka kwetu sisi. Kwenye jambo hili Mwenyezi Mungu hatuhesabu kwa nini mtu alikufa. Anachohesabu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hiki, arada Allahu minna ashyaan, anataka Allah kutoka kwetu sisi kama muitikio wa kile ambacho yeye amekikadiria kwetu. Maana yake kuna mambo hayako kwenye mikono yetu na hatuwezi kupambana vyovyote iwavyo, ila kuna mambo Allah ameyaweka kwenye mikono yetu, hayo ndo anayoyaangalia na hapo ndipo ilipo hesabu. Sawa eh? Sasa tukianza kwa watoto wetu tunaowapenda, watoto wetu mayatima, hakika sisi mama zenu na dada zenu mwaka mzima hatulali, hatuli, fikira zetu zipo kwenu mwaka mzima. Mwaka mzima kufanya harambee kwa ajili ya wadhamini kuchangia, mwaka mzima kufuatilia ahadi za wadhamini. Kuna wakati wanatupa pesa, kuna wakati wanatupa ahadi. Mwaka mzima tunafuatilia ahadi, mwaka mzima tukinunua vifaa vyenu na kuviweka taratibu, mwaka mzima tukipanga ripoti namna gani tumetumia mpaka hapa tulipo. Mwenyezi Mungu watoto wetu mayatima ameruhusu kwa rehema zake wazazi wenu waondoke kwenye wakati ambao mulikuwa mnawahitaji zaidi kuliko wakati mwingine. Ameruhusu wazazi wenu waondoke ikiwa bado hamjakamilisha mahitaji. Mwenyezi Mungu haendi kutazama wala hawahesabu kwa nini wazazi wenu waliondoka kwenye huo wakati. Mwenyezi Mungu ameliruhusu hilo kwenu nyinyi na anawatazama sasa na hawatizami kuhusiana na jana, kwa nini wazee wenu waliondoka kwenye wakati ambao mlikuwa mnahitaji zaidi kuliko wakati Mwingine. Ila kwenu nyinyi watoto wetu, nadhani wako ambao munasikia huu ujumbe, Mwenyezi Mungu kuna kitu anataka kutoka kwenu. Mwenyezi Mungu anataka kutoka kwenu subra kwenye hizi nyakati ambazo mnapita. Kuna nyakati kwenu zinakuwa nzito, kuna usiku kwenu nyinyi unakuwa mrefu sana, munasubiri asubuhi ambayo kuna wakati huwa haiko na matumaini. Tunajua sisi tunawakusanya mwisho wa mwaka, tunawapa tu vifaa, lakini kuna mahitaji zaidi ya hayo ambayo mnapita. Tunatamani kama tungeweza kuwa na nyinyi kila ambapo mlikuwa mnatuhitaji, lakini sisi uwezo wetu ni mdogo, unafikia hapo. Ila Mwenyezi Mungu anataka kutoka kwenu subra, anataka kutoka kwenu kujituma, anataka kutoka kwenu kujitunza na kuwa na tabia njema muda wowote ambao wazazi wenu hawapo. Muendelee kujitunza na kuwa na tabia njema, kwa sababu baba zenu kuna siku mtakutana nao. Kuna siku baba zenu ambao wamefariki mutakutana nao tukifufuliwa amama Allah. Watafurahi sana ikiwa tutakuwa nao au ikiwa nyinyi mtaweza kuwa nao. Kama baba zenu ni watu wema, Mwenyezi Mungu ajalie wawe wema na wafutie dhambi zao, mutakuwa pamoja kwenye pepo, na hiki ndiyo kitu ambacho mzazi atafurahi zaidi. Lakini mutawezaje kuwa pamoja kwenye pepo? Lazima muwe na subra, lazima mjitume, lazima muwe na tabia njema. Nyinyi sio madhaifu. Mwenyezi Mungu amejalia kwenu nyinyi kuwa ni mlango wa kheri kwa ajili ya watu wengine. Mwenyezi Mungu ametutahiri sisi kwa ajili yenu nyinyi. Mtume saa sallam anasema, ana wakafilu yatima fil jannati hakadha, mimi na ambaye namlea yatima katika pepo tutakuwa kama hivi. Kwa hiyo kwa sababu yenu nyinyi, sisi ndiyo milango yetu ya kheri itafunguka. Ujumbe kwa wazazi, wanawake wajane, na kama mmeshaolewa alhamdulillah. Lakini pia sio tu wazazi wa kike ambao wameachiwa huu ulezi, pamoja na walezi wengine. Wako watoto ambao wanalelewa na walezi ambao si mama zao. Tukianza na mwanamke mjane au umeshaolewa lakini uko na watoto ambao wametokea kwenye ndoa yako iliyopita ambao baba yao amefariki. Mwenyezi Mungu ameruhusu mumeo kufa. Mwenyezi Mungu ameruhusu kwa rehema zake mzazi mwenzako kufa. Mwenyezi Mungu anajua wakati mzito ambao unapitia. Mwenyezi Mungu anajua na anahesabu sehemu ambazo unakwenda kukopa, maduka ambayo kuna nyakati unakuwa hupiti kwa sababu hukulipa madeni. Mwenyezi Mungu anajua yote, ila ameileta hii kwako na anakutazama mwitikio wako. Una nafasi kwenye hili, kwenye nafasi zote mbili. Una nafasi kwenye hili, mwanamke mjane, dada mkubwa unayetazama wadogo zako mayatima, mwanamke ambaye unalea watoto wa ndugu zako mayatima. Una nafasi kwenye mawili, una nafasi ya kushukuru na una nafasi ya kusubiri. Una nafasi ya kushukuru kwa sababu hii ni fursa Mwenyezi Mungu ameileta kwenye mikono yako ya kumlea yatima, ili baadaye wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam mkawe namna hii peponi. Hata kama ni mtoto wako uliyemzaa, Mwenyezi Mungu atakulipa ujira wa kwamba wewe unalea mtoto yatima. Kwa hiyo hii ni fursa, lakini pia Mwenyezi Mungu anakutaka usubiri. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anakutaka usubiri. Mwenyezi Mungu amekuchagua mwanamke wewe uwe katika wanawake wingi, amekuchagua wewe na amehisi hili unaliweza. Naomba sasa tupeleke ujumbe kwa wadhamini wa mayatima na viongozi wetu wa UKWEM ambao wanahusika na kuratibu hii program mwaka mzima. Ni kweli Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ameruhusu wenzetu kupotea au wenzetu kufariki, na kitu hiki kinafanya kinabakisha watoto wengi sana kuwa mayatima. Hili Liko nje ya uwezo wetu, hatuwezi kuzuia sisi kwa mikono yetu ongezeko la watoto mayatima, ila Mwenyezi Mungu ametupa sisi huu kama mtihani. Hii ni qadar yeye ameitaka kwetu sisi, ila kuna mwitikio Allah subhanahu wa ta'ala anautaka tuitikie kwa kupeleka kwake yeye. Tujitahidi kuwa sisi ni wachangiaji endelevu kwenye mfuko huu kwa upande wa wadhamini, lakini kwa upande wa waratibu, viongozi wetu waendelee na kazi ya uratibu, kwa sababu hichi ndicho kitu ambacho Allah anakitaka kutoka kwetu, na tusipofanya hivi itakuwa sisi ni wenye kukadhibisha dini, kama qala Allahu taala, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim. Umemuona yule ambaye anakadhibisha dini, basi huyu ni yule ambaye yad'u alyatim, anamsukuma yatima, sio tu kumpa kula, sawa eh? Sio tu kumpa na vitu ambavyo sisi tunaviona kama material, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza neno kumsukuma, kumpuuza. Hatujali financial support, msaada wake wa kifedha na uhitaji, hatujali material support ambayo anahitaji na support zingi ambazo yeye anahitaji. Tukifanya hivyo sisi wadhamini, tukifanya hivyo sisi waratibu kuwa hatujali, itakuwa tunakadhibisha dini, na hicho sicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakitaka. Ujumbe wangu kwa waandishi wa habari, wasiyati min rabbikum lakum, wasia wangu ni wasia unaotoka kwa Mola wenu mlezi. Waandishi, arada Allahu bina ashya, Mwenyezi Mungu ametaka kwetu sisi kuwepo kwa watoto mayatima, lakini arada Allahu minna ashya, Mwenyezi Mungu anataka kutoka kwetu sisi tufanye jambo kwenye hili lililokuwepo. Allah amewaweka nyinyi ndugu zetu waandishi kama ni sauti kwa watoto mayatima. Allah anataka musimulie hadithi za watoto mayatima kwa heshima. Allah anataka mutangaze hadithi hizi za watoto mayatima, udhamini na namna gani watapata msaada kwenye mahitaji yao, kwa nia ya kukusudia kusaidia, sio tu sehemu ambayo unaitwa ufanye kazi, ukishafanya kazi hii hadithi unaisahau. Isiwe ya muda tu wa kupita, iwe ni ya muda mrefu. Allah anataka, tumepata habari zenu waandishi kwamba nyinyi mna uwezo wa kugeuza sisimizi akawa na ukubwa wa tembo kwenye jamii, si ndio? Eh? Kwa hiyo tunaomba hizi habari za mayatima muzipeleke kwenye jamii mpaka jamii iwe haimsahau yatima. Hata kamera zenu zinapofungwa, ujumbe wenu ambao mumeuleta kwenye jamii ubaki kwenye vichwa vya watu wa kwenye jamii, wasisahau yatima, iwe kila wakati kwao ni suala ambalo linawaumiza. Mfano kama leo tunajiuliza kuna watu hawajaja, majibu yake ni kwamba sisi tumekuja kwa sababu ni swala ambalo linatushughulisha sana. Hata kama tumeamka kuna mvua, tumekuja tumeroa, sio? Ni jambo letu linatushughulisha sana. Lakini wengine walivyoona kuna mvua hawajaweza kuja, ni kwa sababu gani? Linawashughulisha, lakini sio kwenye namna ambayo sisi linafanya nini, linatushughulisha. Kwa hiyo ndugu zetu waandishi, tunaomba hili jambo mulipeleke kwa jamii, liwakere mpaka kamera zenu zikizimwa, basi liwemo kwenye akili zao, hata hii mvua itakaponyesha siku nyingine waweze kuja. Naomba tuhitimishe ikiwa tunaondoka, na kila mmoja wetu ana jukumu lake. Watoto mayatima tujitahidi kuwa na subra na matumaini. Walezi na wazazi tujitahidi kuwa na upendo na kuwa imara. Wadhamini wajitahidi kuwa na msaada endelevu. Ndugu zetu watu wa UKWEM na viongozi wetu pamoja na mgeni rasmi na wengine, tujitahidi kuwa na uratibu. Amelipanga hili tukio la watu kuondoka na ongezeko la mayatima kuwepo, lakini anatutazama sisi kwenye muitikio wa tukio ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelipanga.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atupe nguvu pale tulipopungukiwa na atu